Mwili mzima nisimkumbuke hata jina yule.
Yero Subai, bana, mimi naitwa Msiri Breezy. Hii hapa ndo Sadani, tumefika hapa. Ni Chino by Chino tour bus. Tumeelekea Sadani na Sadani ndo tumefika. Bana, story kamili ni kwamba umeona vurugu la watu, watu wana happy, watu wako fresh, watu wana enjoy chini ya Chino by Chino. So tumefika kabisa Sadani hapa, tunaenda kupiga story na watu, tunaenda kuona wanyama, tunaenda kuona wanyama wakali, simba au vipi, tembo, tunaenda kuona chui. Njoo cheki huku maskani fulani hivi ambayo imetukutanisha na washikaji. Wapo watu wa aina tofauti tofauti, kosta kama hizi unazoziona ziko kosta tatu ambazo tumekuja nazo kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Sadani. Inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza au ni mara kadhaa ushawahi kushuhudia mbuga mbalimbali za wanyama, lakini kwa hapa Dar es Salaam tupo Sadani hapa au vipi? Tumefika. Mimi naitwa Msiri Breezy, njoo cheki washikaji jinsi gani ambavyo wamefurahi kufika Sadani, Sadani, Sadani. Mambo kama kaa, unaitwa nani rafiki yangu?
Kwa Yesu. Kawaida. Naitwa jina lako Masai.
Jina langu Masai.
Yes.
Really? Uko unachukuliwa pale.
Yeah. Like serious.
Unajionaje?
Okay, karibu.
Niambie kama kaa, kwa nini nimekuuliza kwa mara ya kwanza umeleta jokes paka ujue unachukuliwa?
Safi. Kama kawaida. Ah, hapana. Ila na nilikuwa nahisi. Nahisi iko kitu kutoka.
Okay, ni mara yako ngapi kufika Sadani?
Kwa mara ya kwanza nimefika.
Hebu uza basi kwenye kamera yetu. Yeah, bwana, bro mambo vipi? Kama kaa, fresh.
Poa, ni aje na? Salama.
Unaitwa brother nani?
Salama. Naitwa MP.
MP.
Yeah.
MP, wewe mara yako ngapi kufika Sadani leo?
Hii ndo mara yangu ya kwanza, lakini ndo mara yangu ya kwanza pia yani kutembelea hifadhi.
Kweli?
Sijawahi kutembelea hifadhi yoyote. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho na wish kukikuta ama kukiona huku Sadani?
kwanza nilikuwa nina shauku sana nimuone tembo, nimewaona bahati nzuri wakati tunaingia gari yetu eneo lililopita tukawa tumeshawakuta. Kwa hiyo tembo ilikuwa ni kitu cha kwanza, alafu ingine itakayofuata kama tutaweza kuwaona pundamilia kama wapo, tutakuwa na furaha.
Safi. Yo, mwanangu inakuwaje? Kama kawa ile buba tumemwona simba hapa.
Kama
Kitu cha kwanza wewe utafanya nini?
afu msiri unazingua interview inaharibika ujue. Kama swali yako haya.
Haina noma. Unaitwa nani vile?
Naitwa Seva Scarion aka Scarion Baba.
Seba Pascal anatokea Tabata. Leo kwa mara yake ya kwanza anakuja Sadani au vipi? Tuko na washikaji wengi. Sadani kumenoga, washikaji wapo wengi, watu wana have fun. Tuko na bi mkubwa, njoo nimsalimie bi mkubwa. Mama, mambo shwari, shikamoo.
Taka asubuhi ndo unanisalimia. Kaambia mimi sishikani mikono, marahaba, jambo.
Washikaji mikono hivi ndio nikatolea let's go. Eh bana, ndio tunaenda katika mbuga za wanyama kabisa. Chino by Chino, MC Manyama anakusanya watu kwenye ndinga. Tunaenda kuangalia sasa, alafu time ya baadaye baadaye sasa tutakuwa na beach soccer, tuna volleyball, tuna michezo ya kila namna. Saa 10 kuelekea saa 11 mpaka 12 tutakuwa na street karaoke, I mean karaoke au vipi? Kutakuwa kuna bonfire, yani leo ni fire fire. Yo, Mkali Konji, Msiri Breezy right here. Twenzetu Sadan wewe, Chino by Chino.
Wewe jamani.
Wongli.
The baddest man himself over here.
Niambie baba, katika vitu ambavyo nilivipenda kwanza kukuona maeneo kama haya, alafu wewe ni comedian mkubwa na furahi kuona harakati zako na support movement au vipi?
Ah, nigga. Yeah.
Moja kati ya vitu ulivyovifanya ni kutengeneza zile clip ambacho unaongea Kimakonde.
Kimagoyo.
Kitu gani ambacho ulikifanya Afrika wa biggest kwako? Hebu wakumbushe watazamaji hapa kupitia Chino by Chino TV hapa.
I think ujinga alionao ndo nimeufanya ukawa kitu kikubwa, kwa vitu ninavyovifanya ni vya ujinga, lakini ujinga ukiufanya katika sehemu sahihi, hata aliye na timamu pia atausikiliza.
Yeah.
Kwa comedy ni ujinga fulani hivi ambao unapendwa na watu. Alhamdulillah.
Wakumbushe kwanza wanafunzi kidogo.
Aya wanangu, nilipiga ile kwanza, kuna moja ile ya koloni nilipiga, wanangu tunakufa kama kuku. Walimu nitufundisha miaka 4 na tunafeli, lakini wewe eti serikali tufundishe wiki 2 tutoboe. Wanangu, uongo huo, umeelewa? Hapo ile unataka kuona eti wewe unachukiwa na watu watatu tu eti unakonda, lakini unasahau nguruwe nichukiwa na Waislamu dunia nzima na anatoboa. Yeah, I got about the name Wong Lee, the baddest man. 640 jina pekee lenye herufi na namba. Nipo na blaza zangu Msiri. Yere Masai, yere yele Morani we.
Breezy hapa. Yeah.
Inapandisha oi. Sawa.
Chino by Chino event.